Leo tunazindua kampeni. Naomba niruhusu nikupitishe baadhi ya maeneo machache. La kwanza, namshukuru Mungu sana kwamba tumepata fursa tena baada ya miaka 5 kusimama katika uwanja wa Nyamwaga, tukija kuomba ridhaa tena kwa wananchi waendelee kutuunga mkono. Itakumbukwa 2020 nilizindulia kampeni katika viwanja hivi na tulishinda madiwani yote 25 isipokuwa diwani mmoja wa Mbogi. Lakini nilipotoka hapa kwa kura mlizonipa nilipewa nafasi ya kuwa naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi, na hapo mliposimama hii barabara ni matunda ya kura zenu na sauti yenu kwa Mama Samia, na alisikiliza na kazi inaendelea. Hapo vipi? Piga makofi kwa Mama Samia. Kwa niliona pia ni jambo jema kwa kuwa hapa ni makao makuu ya halmashauri, leo tena tuzindulie kampeni hapa, na baada ya hapa kwa mujibu wa ratiba tulionayo tutaenda kwenye kata zote na kusudia kufanya mikutano vijiji 88 kuanzia leo na kuendelea mpaka kieleweke. Haijalishi kwamba diwani hana mpinzani, tutafuta kura za Mama Samia, kura za mbunge, kura za madiwani, ikiwezekana 100% katika jimbo la Tarime vijijini. Ndugu mwenyekiti wa mkoa, sisi tunaenda kuomba kura kwa wananchi wa Tarime vijijini, hatuendi mikono mitupu. Tuna kazi imefanyika kwa muda wa miaka 5 iliyopita tukiongozwa na Mama Samia na Chama cha Mapinduzi, serikali yao. Ninapozungumza hapa, jimbo hili limepata fedha za maendeleo kwa sekta zote zaidi ya bilioni 57.6 zipo katika kata zote 26, vijiji 88, na kazi imefanyika na wananchi hawa ni mashuhuda, wameona ikifanyika. Na katika miradi hiyo ndio vile vituo vya afya ambavyo mmeviona. Katika fedha hiyo ndio kuna zahanati ambazo zimejengwa zahanati. Katika fedha hiyo ndio madaraja mliona na makaravati. Katika fedha hiyo mmeona mashuka yamekuja katika maeneo yenu. Katika fedha hiyo tumeleta madawati, viti na meza. Katika fedha hiyo kuna mikopo ya kina mama, vijana, watu wenye ulemavu. Katika fedha hiyo ndio maendeleo ambayo yanazungumzika katika Tarime vijijini. Sasa ndugu zangu, na nitaomba waheshimiwa madiwani walisikilize. Kwanza nashukuru mmekuja. La kwanza, Rais ameshatusaidia, uchaguzi huu ni mwepesi. Tuna vitongoji 500. Nilikuwa napiga mahesabu hapa. Vitongoji 363 vina umeme. Vijiji 88 vina umeme. Tunavyozungumza tuna vitongoji 67, 52 tumeshawasha. Sasa hivi mkandarasi anakusanya vifaa vitongoji 93, tumalize vitongoji vyote 500 katika jimbo hili. Ndio kusema miaka 5 ijayo vitongoji vyote 500 vitakuwa na umeme katika jimbo la Tarime vijijini. Maana yake kila mahali kutawaka. Miaka 5 ijayo tunaenda kujenga zahanati 14 katika maeneo ambayo hayana zahanati, vituo vya afya 4 katika jimbo hili. Niseme siseme? Miaka 5 ijayo tunaenda kujenga lami katika mji wa Sirari, lami katika mji wa Nyamongo, kwa sababu tumepewa kilomita 10 za lami katika eneo hili. Imetajwa kwenye ilani ndogo katika ukurasa huu, humu imezungumzwa. Lakini vile vile miaka 5 ijayo tunaenda kujenga barabara za changarawe 520 katika jimbo la Tarime vijijini. Maana yake tunaenda kupunguza barabara za udongo, tunajenga changarawe ili wakati wa mvua na wakati wa jua watu wapite bila shida. Tunajenga makaravati hapa 37, madaraja makubwa 5 ikiwepo Nyangoto itagharimu zaidi ya milioni 893 kuunganisha watu wa Matongo, watapita Kibasuka, kama unaenda kule Komaswa, unaenda Musoma, hautapata shida. Tunataka watu wa kule waingiliane, ardhi ipatikane na tupunguze mambo kusema huyu ni Mnyamongo, huyu ni Mnyabasi, kwa sababu wataishi pamoja kama ndugu, wataalikana sherehe, wataenda kwenye misiba na watashirikiana katika jambo hili. CCM oyee! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu mwenyekiti wa mkoa, katika miaka 5 ijayo iko ilani hapo madiwani, nendeni msome kila mtu hapo. Watu wa Komaswa pale mradi wa maji Surubu umetajwa, watu wa Manga imetajwa mradi wa Kembu ya Bisarwi, lakini pia mradi ule kwenye kubwa na nini ya Gwenkuru unaendelea, lakini mradi mkubwa wa Ziwa Victoria umetajwa kwenye ilani hii. Nimeendelea kuomba kwamba tupate matawi matatu, ule mradi wa Sirari wa Mbae Mbae uende Kwitirio Mbogi iende mpaka Mliba kwenye kituo cha afya. Mradi wa maji huu Mugabiri upite hapo Mugabiri, uje Binagi, upite Nyarero, uhudumie Nyamwaga, tuunge kwenda huu. Tawi lingine lianzie kwa Maswi, lishuke mpaka Nkerege, livuke kwenda Nyamongo, liende mpaka Karekatunga kule, watu wanywe maji ya bomba. Hayo ndio maombi ambayo nikienda bungeni ndio kazi ambayo mimi nitaenda kuisimamia kwa miaka 5 ijayo. Sasa ziko changamoto, ndugu mwenyekiti. Waheshimiwa madiwani, tunayo kazi ya kufanya. Tujipange kupunguza kitendo cha wananchi wetu wazazi kuchanga vitu vya plastiki shuleni. Twende tukatengeneza madawati, viti na meza vya kutosha katika jimbo hili. Habari ya watoto kukaa kwenye miti, kwenye mawe halmashauri iwe kaende kwa historia. Waheshimiwa madiwani, nataka tukajipange, wananchi hawa wasiende kuombwa fedha photocopy mashine, tupeleke kaposho kwa vijiji na kwenye vitongoji. Mwananchi wetu akaenda kuomba barua ya dhamana, apewe barua bure, asiombe fedha. Waheshimiwa madiwani, mjiandae kwa miaka 5 ijayo, michango ya saiga, kukamata kuku, meza za watu, mbuzi na ng'ombe marufuku. Tutafuta utaratibu mzuri ushirikishi, michango ya hiari, sio mambo ya saiga. Tukikutana saiga, tule, tunywe, mambo ya rika yetu, mambo ya maendeleo, acha tufanye kwa utaratibu wa kiserikali. Hapo vipi? Waheshimiwa madiwani, naomba mjipange. Yako majengo ya zahanati, zipo sekondari na msingi hazijakamilika. Hatuna maabara baadhi ya maeneo na majengo ya utawala. Hiyo kazi kwa muda wa miaka 5 ijayo tutaipanga pamoja, naomba tutoe ushirikiano. Ndugu wananchi, naomba niombe kura kwa watu watatu. Naomba niwaambie, nawaombea kura watu wanaofahamu vizuri. Mama Samia tulikuwa naye nikiwa naibu waziri wa TAMISEMI akiwa makamu wa rais, maana yake alishiriki kuweka mkono akapata fursa. Tumekuwa naye nikiwa naibu waziri muungano na mazingira, akiwa yeye ni ofisini kwake kama naibu waziri, kama makamu wa rais wa nchi hii. Nimekuwa naye ameniteua kwa naibu waziri ujenzi na uchukuzi, ninamfahamu, na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Naomba niwamuombe kura, amemteua ndugu yangu, rafiki yangu, na Nyamongo aliwaambia kwamba ni mwalimu wangu wa kisiasa, Balozi Daktari John Emmanuel Nchimbi. Hii ni mashine ya kusaga na kukoboa, mtu ambaye yuko very sober, ana utashi, ana uelewa, atamshauri vyema Mama Samia na atamsaidia siasa ya Tanzania hapa.
Mheshimiwa wananchi, nimekuja kuomba kura. Nimekuja kuomba kura za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Lakini nimekuja kuomba kura za mbunge wetu Mwikwabe Mwita Waitara Mwito Molu Muhimi. Nimekuja kuomba kura kwa waheshimiwa madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi. Nimekuja kuomba kura nyingi za kutosha kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wananchi tunasema tupate kura kwa sababu tunazo. Mlitupa kazi kwa miaka 5 na hiyo kazi tumeifanya vizuri sana. Na sasa tunaomba ridhaa tena, mtuchague tuweze kumaliza miradi ambayo haijaisha. CCM ndicho chama ambacho kina dola. Msihangaike na mtu ambaye yuko kwenye dola. Msihangaike na mtu ambaye hujui ana ofisi iko wapi. Naamini Tarime vijijini mtapiga kura za kutosha kwa Chama cha Mapinduzi.